Mawili ya mwisho ambayo utakuwa unamalizia. La kwanza, moja ya malalamiko ambayo upande mmoja hususan upande wa Simba Sports Club wanalalamikia ni kitendo cha GSM kudhamini timu zaidi ya moja. Na wakati huo huo huyu GSM kwenye moja ya kauli zake akiulizwa juu ya maendeleo ya Yanga anasema Yanga bingwa. Kwa namna moja ama nyingine anataka kuonyesha kwamba yeye yuko affiliated zaidi na Yanga na sio na hizi timu zingine. Lakini huyu ambaye anasema Yanga bingwa ndiye aliyedhamini Pamba, ndiye aliyedhamini Namungo, ndiye na timu zingine kadha wa kadha. Watu wanalalamikia hiyo. Je, kuna ina yenyewe inachangia kuwa na matukio haya ambayo tunayaona, kwa maana kwamba pengine kuna timu zinaona kabisa bora tumwachie Yanga ashinde, afu akija Simba tunamkazia kwa manufaa ya Yanga, kwamba ndo inaleta shida hapo ndani. Lakini la pili na la wakati tunamalizia, nini maoni yako hasa juu ya hatima ya ligi yetu kwa msimu?
GSM akizungumza Yanga bingwa inaweza ikawa na tafsiri ya kwamba yeye ni mpenzi wa Yanga, lakini pia tafsiri ya pili inaweza ikawa nguvu kubwa ya kifedha kwenye uwekezaji ameiweka wapi.
Ameweka Yanga.
Kwa hiyo anaweza akatamani Namungo ifanye vizuri, labda tuchukulie imedhaminiwa na GSM, anatamani Namungo ifanye vizuri, lakini mipango yake ya kibiashara na kiuchumi ambayo amewekeza kwa Namungo ni tofauti na mipango yake ya kiuchumi na kibiashara ambayo amewekeza kwa Yanga. Kwa hiyo anaona Yanga ina uwezo mkubwa wa kubeba biashara yake kuipeleka mbali zaidi.
Kuliko timu nyingine.
Kwa hiyo anapotamani hii ifanye vizuri, kwa sababu ana uhakika ya kwamba hii ina uwezo wa kupeleka mbali zaidi. Ndio maana mkataba wa udhamini ambao labda atakuwa nao na Namungo, atakuwa nao na Yanga, atakuwa nao na Mashujaa, yeyote aliyedhaminiwa na GSM, kuna utofauti wa kiwango cha fedha alichoweka kwa sababu ya matarajio.
Bila shaka.
Kwa hiyo kwa mfano anaweza kadhamini timu ya Lindi kwa sababu anataka brand yake ikue Lindi. Kwa hiyo huyu hana shida sana na Namungo let's say, kwa sababu anajua kabisa hapa mimi ndipo nataka hawa wanisaidie katika mazingira haya ya mkoa huu, mashabiki wakienda kutazama waone jezi zile, watu wavae zile jezi, GSM ionekane, kwa sababu ameona kimasoko kule yuko chini. Lakini akienda Yanga anajua kabisa Yanga anafuatiliwa worldwide, anafuatiliwa kwa ukubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mechi zake za kawaida.
Bila shaka.
Kwa hiyo akisema Yanga bingwa inaweza ikawa na tafsiri hizo mbili, upenzi kwa maana ya ushabiki au financial strategies ambazo anazo.